It is a matter that was reported last year in November, but no action was taken at that time. The OB dates back to November. And only after this second incident allegedly happened is when now the accused person was brought before court and now charged with the first assault case and this other assault case, Your Honor.
Leo hii tunaongea kuhusu Anita ambaye ameuliwa pale Nakuru na bwanake ambaye ni KDF. But mumesikia historia ya Claire huyu wa SDA, kitu ilisema pale kwa koti. Okay. So mtu alikuwa anatetea, lawyer anatetea huyu Claire aliweza kuconfirm pale kwa koti kwamba that Claire ameconfirm that it's not the first time alijaribu kumwagiliwa acid. It was actually the third time. Alikuwa amejaribu kumuua mara mingi ikashindikana, including kutumia kisu, kumpiga and now acid. Claire ndiye ameconfirm hizo vitu through lawyer wake. So hii ya kumwagiliwa acid kwa barabara mtu ametupa, it was not the first time. Na huyu msichana alikuwa amekaa aje, amevumilia, hataki kureport just because huyu jamaa anafanya na serikali, hataki kureport, hataki kufanya nini. She was just like this, patiently waiting siku yenye atauliwa kabisa. Hii story ya Anita the same same. Anita alishaigongwa, alishaithreateniwa, but she was just like this waiting. Ajaenda kuripoti kwa polisi just because mtu anamthreaten ni KDF. Hajachukua hatua. Anita alikuwa na pesa, hata angeenda alipe CID na huko, but hakufanya hivyo. Juu ya nini? Huyu mtu alikuwa ananipenda, hawezi nifanyia kitu kama hichi, ni machungu inafanya ongee hivyo. Sahii ako wapi? Ako mochari. I hope wanawake mtanielewa what I'm trying to say. Some of us ladies tunakufa kwa hizi marriages just because we refused to read handwriting kubwa imeandikwa kwa wall. Tunakufa because tuliona red flags tukaziona ni kama white flags, ama tukaona ni kama ni green flags, ama tukaanza kujiambia ati oh, ananipenda, hawezi nifanyia kitu mbaya, nimemzalia, we have come along, hawezi nifanyia. Because of that ujinga za kujicomfort ati oh, hawezi, hawezi. A lot of ladies sahi wamezikwa, a lot of them sahi wako mochari kwa hizi ma marriages. If your marriage is not working, walk away. If umeona red flag ya kwanza, usigoje zingine sita saba, walk away. Kuna some issues in the marriage you can talk about it and then you solve everything and then itakuwa tu sawa. Understand? But again kuna zingine umejaribu kuongea, umejaribu kusolve but nothing is changing. Na ukiona imefika hapo, kindly walk away patiently. Sai Mary Claire ako pale Kenyatta, macho zake hata hazioni, amechoma uso, msichana mrembo ameharibiwa sura, si anafanana sijui nini. Juu ya nini? Kuvumilia mwanaume. Because of what? Cheating and akiambia huyu mwanaume hamtaki, inakuwa kesi. Kwenye Mungu kufuatilia huyu Elvis Opio alikuwa na bibi, alikuwa na Claire na alikuwa na another lady. Alikuwa na more than 4 women in his life. So ni mtu mgani ni in a right senses atakaa na mwanaume kama huyo? Ni nani? Bibi alikuwa pale amejikalia nyumbani tu ametulia, chake tu ni kuomba Mungu asiletewe ukimwi. Claire ako pale ashamaliza kusoma, anajaribu kutafuta ujanja venye anaweza toka huyu mwanaume, ikashindikana. Mwanaume mwenyewe ako na wanawake wengine huko bado hatosheki. So who in a right senses atakubali kukaa na mwanaume kama huyo? But aliona red flag ya kwanza akapuuza, ya pili akapuuza, ya mnakuwa mnangoja nini? Story ya Anita ikielezwa inaniuma sana because Anita knew this man can mumaliza anytime, but she did nothing. She did nothing at all. At all. Mtu anakuja anakuambia face to face, nitaku Maliza na hakuna venye utanifanyia. And wewe na ujinga yako hapo unajiambia, oh, ni juu amekasirika hawezi nifanyia. If you guys, if whether we ni mwanaume, whether we ni mwanamke, if your partner ever threatens you even once, take it serious, take it very personal. That will save you. Amekuja hivi amekuthreaten, take it personal, itakuokoa. Whether we ni mwanaume umethreateniwa na mwanamke, whether we ni mwanamke umethreateniwa na mwanaume, take it serious and walk away. Threat moja imetosha kuamusha miguu zako na kuenda. But ukipuuza hapo ukisemanga ati oh, you know, sijui nini, bwana, utapoteza maisha yako, utapoteza maisha yako. Sit down ufikirie ni wanawake wangapi tumezika leo hii na wengine wako mochari juu ya kuvumilia in this nonsense ya kujiita kuoleka, oh sijui atachange, oh ni baba watoto wangu hawezi nifanyia kitu, oh sijui nini, mimi sina pa kwenda, sijui oh nikitoka hapa nitaenda wapi. Why can't you? Wanawake ni tutawakumbusha mara ngapi kwamba kukuwa single mother ni better than kukuwa dead mom? Being a single mother is better than kukuwa dead mom. Being a single mother, utashughulikia watoto wako, utawaona. Being a dead mom, watoto wako watateseka, you are not there, you can't help, nothing. Red flag moja, mtu unajipenda imetosha we uondoke, whether hauna kazi, whether kwenu umekataliwa as a sis. Let me tell you, kukuwa single mother haikuangi journey ya bed of roses whatever, inakuanga journey ingine ngumu sana being a single mom. So haijalishi utakataliwa kwenu, of course hautakubaliwa kwenu. Some people will reject you like sometimes hata unaweza acha kifo kwa mume wako ukakipate kwenu juu ya nini? Kurudi kwenu na watoto. So kisha kuwa mama unakuanga ready to take any risk including kulala kwa barabara chini ya hizo flyovers for the sake of your kids, for the sake of your kids. But wengi hamkuangi ready to take that risk. Why? I don't know. Nitatoka hapa nitaenda wapi? Nitatoka hapa nitamwacha nikaanzie wapi na ni ana provide? Kwa hivyo juu mtu anakuprovidea kuwe. Kwa hivyo juu mtu anakuprovidea atraumatize watoto wako. Kwa hivyo juu mtu anakuprovidea akuletee cervical cancer, akuletee ukimwi, akuletee magonjwa zote huko visonono zote akuletee. Deep down I feel Anita alipoteza maisha yake juu ya kuignore hizi red flags. Many women wameignore hizi red flags. Na kuna wengine bado unaniwatch hapa, we uko hai na kuona uko hai, uko mzima, huna shida popote, na unaendelea kuignore red flags kwa that marriage of yours. Ati he is providing, he is the father of my kids, nikitoka hapa nitaenda wapi? Shida ya wanawake wengi ni kujiona like sijui ni waite aje. Mnajionanga the moment ushaoleka na ukazaa like you are used good. You can't go anywhere. Your work is to sit there. Yaani huwezi fit popote. Ile siku utaamka hivi na confidence yako ujiambie yes I am strong, I'm worthy, I'm capable of maintaining myself. Ile siku ndo utafunguka akili na ndo utaokoa maisha yako. Tumechoka na kila wakati wanawake kumalizwa, kumaliza, kumalizwa juu ya kuignore tu. The person una ignore red flags zake anaweza kuja kesho azimake very serious. So if you are ignoring your partner or your boyfriend, girlfriend akiwa tuna hizo red flags, jifikirie sana. Nimewaambia huyu Claire wa SDA alimwagiliwa acid mara ya kwanza kupigwa. Sahii ako wapi? Ako Kenyatta. Na if huyu jamaa hangeshikwa, huyu mwanadamu angetoka Kenyatta amwagiliwe ingine ya kumuua. Si ako safe juu jamaa ameshikwa. Because this time ilikuwa imuue, but Mungu akasema no, sitakubali. So if you are watching me, jipende mwanamke, jipende. If you are a lady, love yourself. Love yourself. Munakataanga kujipenda juu ya venye social media kumejaa, oh, single mother say this, single mother that. Si ni better uongelelewe than kila wakati watoto wako wabaki yatima with no one to help them.
Haki tujipende, tujipende. That person una ignore red flags zake, kesho atakupeleka Sayuni very, very early in the morning, speed speed, atakufikisha Sayuni haraka sana, na atashikwa na baadaye ataachiliwa. Watoto wako watabaki wakiteseka. Put that in mind.